Kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa msanii na mfanyabiashara nchini Tanzania Diamond Platnumz ameweka video inayoonyesha kontena lililosheheni maboksi ya bidhaa ambayo yamepigwa chapa ya Wasafi. Hii inaonyesha kwamba amekuja na uwekezaji mpya wa bidhaa ambazo zinaonekana hapo katika video clip hii ambayo inaonekana ni jamaa anafungua kontena na limejaa maboksi ya njano ambayo imepigwa chapa ya Wasafi. Haijajulikana hasa ni bidhaa gani. Kupitia Insta story Diamond ameandika ujumbe ufuatao kusindikiza video hiyo. Ameandika "Done with shillings season. It's $1 billion time now." Then akaandika, akaweka emojis mbalimbali pale, kaweka fuvu, kaweka USD, lakini pia na emoji zingine zikionyesha tu kwamba namna gani ameamua kubalance mzani na kujipanga vizuri katika uwekezaji huu ambao amekuja nao kwa sasa. Pengine hii inaonyesha ni kwa namna gani Diamond Platnumz yuko na kiu ya mafanikio kwa sababu siku baada ya siku tunakuwa tunamshuhudia akija na uwekezaji mpya na ubunifu pia katika biashara ambazo amekuwa akizitambulisha kwenda kwa mashabiki wake ambao kimsingi pia ndo wateja wa bidhaa hizi. Utakumbuka pia hivi karibuni Diamond alitrend na stori za yeye kutaka kuwa tajiri namba moja duniani. Hii alizungumza kwenye moja ya mahojiano ambayo aliyafanya na waandishi wa habari na ilikuwa ni stori kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii huku watu wengi wakimzonga na kuhoji kwamba inawezekanaje, ni muziki tu ambao unaweza kumfanya mwamba kuja na kauli hiyo ya ushindi na kuamini kwamba anaweza kawa tajiri namba moja au kuna nini kingine cha ziada. Lakini wengi wao walionekana kumpinga na kutokuamini kwamba hilo haliwezi kutokea. Yaani wengi walikuwa wanaamini kwamba hizo ni ndoto za mchana, ndoto za bunuasi, ni kitu ambacho si rahisi Diamond kukifikia. Ukija kwenye ukurasa wa Platnumz Garel, huu hapa ni ukurasa wa Instagram ambao mara nyingi umekuwa ukihusika zaidi kwenye kushare matukio mbalimbali ambayo Diamond anakuwa akiyafanya kwenye shows na vitu vingine. Sasa pia hii video clip ya container hili imekuwa posted huku na caption inasomeka kwamba wakati, je, unahisi itakuwa ni bidhaa gani? Wameuliza hivyo, lakini ukija kwenye upande wa comments wadau mbalimbali pia wamekuja kutoa maoni yao. Huyu hapa anaitwa Nashkimil_Palmarion ameandika sabuni nambari moko kwa sasa Tanzania, sifa yake kubwa ni kung'arisha tu. Mwingine ameandika msomi, pengine huyu alikuwa anafananisha hayo maboksi na madaftari ya msomi yale. Lakini mwingine amekuja ameandika sabuni, kaweka na emoji za fire. Mwingine ameandika sabuni zetu zimefika. Mwingine ameandika popcorn za Wasafi. Mwingine ameandika karanga au daftari. Mwingine ameandika Diamond karanga, mwingine ameandika biscuit, mwingine ameandika simu, mwingine ameandika sabuni, mwingine ameandika sidiria za Zuchu, mwingine ameandika condoms za Simba. Mwingine ameandika ulisemaga sabuni za saizi hazing'alishi nguo. Mwingine ameandika shoes, mwingine ameandika sabuni Wasafi, sabuni makini sana. Huyu mwingine amekuja kuandika maoni yao hivyo. Mwingine amekuja ameuliza, sasa jamani, maboksi tu nayo ni kitu cha kuagiza nje ya nchi. Huyu amekuja kuuliza hivyo. Pengine wewe unadhani Diamond Platnumz amekuja na biashara gani au uwekezaji gani kufuatia hii video ambayo imetembea sana kunako mitandao ya kijamii? Nione maoni yako hapo kwenye comments. My name is Mosha Prasta and this is VOTNT kutoka hapa VOT Media. Asante nyingi ziende kwa Mama Sabrina Fashions wako mtaa wa Kaluta Mwanza Town. Hapo wanatupa nguvu ya kukusogezea mastori na habari mbalimbali 24/7 kupitia VOT Media. Lakini pia wewe kama ni mfanyabiashara na unajiuliza wapi unaweza ukatengeneza tangazo zuri la kuwavutia wateja pamoja na wadau mbalimbali katika biashara yako, jawabu ni moja tu, VOT Media. Sisi ni wabobezi ambao tumebobea katika kutengeneza matangazo ya kibiashara. Unaweza kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii Instagram na X at VOT_media, lakini pia Facebook ni VOT Media TZ, pale pale YouTube tunapatikana at VOT Media, TikTok pia ni VOT Media. Tu DM kule tuambie unatamani kufanya kazi na sisi ya tangazo, tutakujibu na tutafika ofisini kwako na tutafanya kazi na wewe. Tunafanya kazi Tanzania nzima. Hilo pia ni la msingi na la kuzingatia. Bye bye.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.